Ya, naitwa Deogratus Maramo, ni kaka mkubwa wa marehemu na mimi ni mtu wa kwanza, yeye ni mdogo wangu kutoka mwisho wa pili. Ya, nilipata taarifa hizi wakati niko njiani naelekea Temeke polisi kwamba rudi nyumbani, tunahitaji magari yako ili ichukue familia, kwamba dada yako inasemekana mafundi wamekuja wametoa taarifa kwamba dada yako yuko wazi kwenye kaburi, kaburi limebomolewa. Basi baada ya kupata taarifa hizo nikabidi nigeuze gari na nikampigia na mke wangu achukue gari yangu nyingine ili aje kusaidia familia kubeba kuja makaburini. Nikageuza pale Jeti Rumo, nikarudi mpaka airport. Nikawachukua baadhi ya ndugu zangu wote, wengine wakaja kuchukua na mke wangu mpaka makaburini. Tulipofika tukamkuta mwenyekiti wa serikali za mitaa akawa anaongelea kuhusu hili tukio kwamba ni tukio la kwanza kutokea mahali hapa katika makaburi haya ya Mission. Kwa hiyo tulikuwa tukimhoji zaidi, tulikuwa na mume wake na dada yangu marehemu. Mume wake tulikuwa naye, tulikuwa tunamhoji huyu mwenyekiti wa serikali za mtaa, akasema kwamba anashangaa kuitwa hili kutokea maeneo haya, lakini anahisi ni kwamba ni vitu vya kishirikina ama ni vitu vingine. Inaonekana kwamba dada yangu ametolewa ndani ya jeneza, amewekwa nje na miguu imechanuliwa, lakini hatukujua kama kitu gani kimefanyika ndani, lakini ni kwamba ni hivyo tu. Na mimi kama kaka nilipata shida kwenda kuangalia katika hali kama hiyo, lakini kwamba kaburi liko wazi, ukiliangalia liko pale. Kwa hiyo ni kwamba kwa hali kama hiyo ni kwamba hata sisi wenyewe kama familia tunasikitisha, kwa sababu kati sisi hamna hata mtu mmoja ambaye ni mshirikina. Sababu kama baba yangu ni mtu wa alikuwa tumelelewa katika madhehebu ya kilokole na mama ni Mkatoliki wa ndani. Kwa hiyo ni vitu havipo kwenye familia yetu kabisa. Kwa hiyo hatuelewi ni nani amefanya hili tukio. Kwa hiyo ni kwamba hata sisi tunashangaa kwa kama familia hatuelewi nini kimefanyika, lakini kwamba tunasikitika kwamba aliyefanya kitendo hichi ni mtu ambaye anaonekana ni mtu mpagani na ni mtu ambaye haelewi, hajalelewa katika mazingira bora. Inasikitisha kwa kweli katika familia, na mimi kama kaka mkubwa sijapenda, naona kama imetuzalilisha. So kitu mara ya kwanza kufanyika inazalilisha na haifai.
Ni maamuzi gani sasa mmeyachukua?
Ya, mpaka sasa hivi tumeamua kurudishia kaburi kama lilivyo, kwa sababu huwezi kusema upeleke, utolee upeleke kwenye postmortem, ni kwamba inakuwa ngumu, kwamba kuna gharama zingine, lakini hatuelewi kitu gani kilichofanyika zaidi hapo ndani. Kwa tumeamua turudishie, na mapolisi walivyosema kwamba tunaweza kurudishia kama ilivyokuwa, basi tukamzika upya. Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi mafundi wako hapa wamechukuliwa kwa ajili ya kumrudisha.
Mimi ninaitwa Mzee Hera.
Zehera ni ambaye
Hela nani?
Hera Henzigere.
ni kama nani hapa maeneo haya?
Ni kama mwangalizi wa sehemu hizi kwa watu wanaokuja kuzika.
Aha.
Yeah.
Mzee wangu, ni mara ngapi kushuhudia tukio la namna hii katika
Ni mara ya kwanza kabisa sasa ni aibu kwa kweli watu.
mara ya kwanza, na umelipokeaje na kwa experience yako pia ongeza
Asa ni kitendo cha aibu na cha kinyama kwa kweli. Hakistahili hata kidogo. Hata mimi naona uchungu nilipokuja kuambia namna hii. Yaani inaweka aibu kwenye eneo letu. Ni aibu kubwa sana.
unahisi nini ambacho kimetokea? Masuala ya imani potofu au nini?
Mimi nafikiri ni imani potofu. Hasa nalohisi ni imani potofu.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Ndio, kwa sababu hakuna mtu mbaki kama mtu mwingine hawezi kufanya kitu kama hiki bila sababu.
Hakuna kitu ambacho kiangalia ambacho kimefanyika, labda mimi hisia zangu mimi, kwa kuwa tumepata taarifa kwamba huyu mama alikuwa anafanya kazi Wizara ya Nishati na Madini, inawezekana watu wakadhani kwamba labda kuna vitu ambavyo marehemu amezikwa navyo, na ndio maana akaja kuvunja na kufanya uharibifu huo aliofanya. Kwanza ni waombe tu wavumilivu, sababu ndio tukio la kwanza kufanyika katika kata ya Pugu, yani hili ndio la kwanza. Lakini kubwa ni waombe watu wa kanisa sasa, kwa sababu haya makaburi yanamilikiwa na kanisa la Roma Katoliki, kwamba tufike sehemu tujenge uzio na tuweke ulinzi kwenye makaburi yetu, sababu tukio limeanza, maana sasa ndio itakuwa inaendelea. Lakini bila kuwekea ulinzi, haya matukio yataendelea kuwa hivi. Kwa niombe sana watu wa kanisa walikopa asubuhi hapa, basi tuangalie njia ya kufanya, angalau tuweke uzio kwenye makaburi yetu.
Naitwa Gaspar Naeli Chazuka. Marehemu tumemzika jana asubuhi, ndio tukapata hizi taarifa za hili tukio mlilolikuta. Yeah.
Labda baada ya kuangalia kaburini ni vitu gani ambavyo vimechukuliwa?
Kutokana na wale waliomvalisha marehemu wanadai vitu vyote vipo, ila tu marehemu alitolewa nje ya jeneza akawa yuko pembeni. Nadhani vyombo vya usalama vinaendelea na majukumu yake.
Kuna taarifa kwamba marehemu ameingiliwa kimwili. Hii wewe unazungumziaje?
Hili mimi bado siwezi kuthibitisha kwa sababu kuna mtaalamu wa afya ameingia, amehojiwa na afisa upelelezi Nadhani baadaye ndio tutaendelea kupata taarifa.
Una lipi la kuzungumza kulingana na tukio hili?
Ni mapema sana, siwezi kuzungumza kwa sababu bado hatujajua hata aliyefanya hivyo labda ni kwa sababu gani au vyombo vya usalama vitatusaidiaje. Lakini kama haitathibitika tunaliacha lipite kama matukio mengine.